Leo tunakamilisha shughuli kubwa ambayo tumeifanya kwa ajili ya uzinduzi na uanzishwaji wa viwanda viwili kupitia mradi wa EIF ambao umepitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kumekuwa na hamasa kubwa baada ya kutoa mafunzo hayo na kuwaelimisha kwa ukaribu sana. Tayari hamasa ni kubwa sana. Kwanza wananchi wanafurahia na wanasubiri kupokea kwa hamu miradi hiyo. Lakini pia ukiangalia hata serikali ya kijiji imetoa maeneo bure kwa vikundi husika, wao wakitamani waone viwanda hivyo vikijengwa hata sasa. Kwa hivyo kamati zile za ardhi na jopo zima la viongozi katika ngazi ya kijiji wameamua kwa dhati kwamba wapo tayari na wametoa maeneo na hatua zitakamilika na kila kikundi kitapewa nakala yake ya uthibitisho kwamba serikali ya kijiji imetoa maeneo hayo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo ni jambo ambalo limepokelewa kwa sababu wameona umuhimu na ni ukombozi mkubwa kwa viwanda hivi kuwepo katika maeneo yao.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru viongozi wa kijiji kwa kuitikia wito na kwa kujitoa na kwa kupokea ombi letu ili tuweze kuwasaidia wananchi. Kwa kweli tunashukuru sana. Wito kwa kina mama na serikali ya kijiji, tunaomba muwe bega kwa bega na sisi kwa sababu nyie ndio serikali ya hapa. Ardhi mliotoa haitakuwa na mgogoro na ardhi mliotoa itakuwa endelevu. Sio mradi ukishaisha kunaanza kuwa na sintofahamu. Najua ni viongozi wazuri, wakina mama wamewaamini, mtasimamia na itakuwa endelevu kwa kizazi na kizazi. Na pia mkitunza vizuri, wahisani wengine wakifika wakaona mfano kwenu wataendeleza.
Sisi Nyamuhoza, ukisikia tunataja neno Nyamuhoza lina maana ya tulizo. Kwa hiyo ni mahali ambapo watu wametulia kwa kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaonekana hata kama tuko kando kidogo na mji. Na tunawapongeza sana wadau mbalimbali wawiwe kuja kuwekeza Nyamuhoza. Tuna shida tu ya kupata vitu vinavyotuendeleza kiuchumi, lakini migogoro ya kufanya wawekezaji wasikae hapa kwetu haipo. Ni mazingira ambayo watu wake kwa kweli wanapenda watu. Kwa hiyo mimi ni waombe tu wadau mahali walipo, waliotufikia na watakao kuja, wakaribie Nyamuhoza. Mwanga wa maisha kutoka kwenye kiwango cha chini kwenda kwenye kiwango cha kati na hatimaye kujikimu kimaisha tunaona. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru wadau mbalimbali ambao waliangazia jicho lao kuja Nyamuhoza.
Najisikia faraja kuona kwamba eneo langu linapata kikundi ambacho kitakidhi vigezo vya kutuletea huduma ya aina ya kiwanda kwenye eneo ambalo mimi nasimamia kwa niaba ya serikali. Nafarijika sana. Na nachoweza kuahidi mimi kwa mamlaka niliyopewa kama mteule wa serikali kuhakikisha halmashauri hapa, nitasimamia kiwanda hichi na rasilimali zake kwa maana ya miundombinu kwa kushirikiana na wanakikundi na wanakijiji kwa ujumla, kwa kuhakikisha kwamba kitakuwa endelevu na kitakuwa salama na kutoa mafanikio yaliyokusudiwa na waliokileta kwa maana ya serikali.
Naishukuru serikali kwa kutupa hizi mashine. Pia nashukuru SIDO kwa kutuletea mafunzo mazuri na kwa kutuelekeza jinsi tutakavyoanza na jinsi tutakavyoendelea, na tunawaomba SIDO wazidi kuja kutuelekeza ili tusirudi nyuma, tuzidi kusonga mbele. Tunaomba Mungu awajalie kila la heri.